Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibina at-tahirina wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa kama kawaida yetu tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa nitakayoposti. Tupo katika kuelezana faida na fadhila za as-salatu ala nabii mbalimbali, swala za Mtume Muhammad mbalimbali. Miongoni mwa faida zake tumeshaziona swala nyingi za Mtume, na leo inshallah nitakupa swala nyingine ya Mtume, lakini pia nitakupa faida yake. Swala hii ya Mtume, Mtume anasema katika hadithi, anasema man qalaha thalathata marrat, mtu atakayesoma swala hii ya Mtume mara tatu, hina yumsi, wakati wa jioni, wa hina yusbih, na ukaisoma mara tatu wakati wa asubuhi, hudimat dhunubahu, mtu huyo yatafutwa madhambi yake, wa muhiyatu khatayahu, na atasamehewa makosa yake na yatafutwa makosa yake. Swala hii ya Mtume ukiisoma mara tatu wakati wa asubuhi na ukiisoma mara tatu wakati wa jioni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yote, Allah atakusamehe madhambi yako. Swala yenyewe ya Mtume inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadi fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadi fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadi fil mala'il a'la ila yaumiddin. Narudia tena, Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli ala Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Swala hii ya Mtume ukisoma mara tatu wakati wa asubuhi na ukisoma mara tatu wakati wa jioni, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako yote yote katika ulimwengu tangia umezaliwa mpaka hapo ulipo, utakuwa huna dhambi hata moja, kwa as-salatu ala nabii hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa inshallah khairi, kuwa ni mwenye kusoma sala ya Mtume na utafanikiwa na utafika mbali sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinapokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.